Asanteni wote ambao mmesubscribe katika ukurasa wetu huu wa Masi Media. Wewe kama bado huja subscribe, hebu gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, halafu bonyeza hiyo kengele ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Sasa naendelea kukuletea komenti za watu kutokana na kauli aliyoitoa Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz. Kama ilikupita kauli hiyo, hebu rejea video zangu za nyuma, nimeshare clip hiyo ikiwaonesha Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wakitoa maoni yao kuhusiana na Watanzania wanaolalamikia serikali. Hebu pitia hiyo video halafu njoo katika video hii ili tuende sawa. Sasa miongoni mwa watu ambao wametoa maoni yao ni pamoja na mtangazaji na mchambuzi kutoka kituo cha Clouds Media, huyu anaitwa Farhani Kihamu. Yeye pia ametoa komenti yake kuhusiana na kile alichokisema na kukiandika Diamond Platnumz. Ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, Farhan Kihamu: My brother Platnumz, nadhani ile klipu ilikuwa na maana nzuri tu, ila ulichokosea kukiunganisha ni kuwa kati ya serikali na wananchi. Bosi ni wananchi na serikali ni mfanyakazi wa wananchi. Yani the government for the people, for the people, by the people. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafahamu yeye ndiyo mdau namba moja wa ndoto za taifa hili kaka. Unadhani mikopo ya halmashauri kwa vijana wa kina? Ameandika hivi, unadhani mikopo ya halmashauri kwa vijana na wakina mama wameileta kwa bahati mbaya? Unadhani fedha za TASAF kwa ajili ya kaya maskini kuongezwa zaidi ni kwa bahati mbaya? Elimu bure na mikopo ya elimu kuanzia vyuo vya kati kwa mara ya kwanza kwa historia ya taifa hili ni kwa bahati mbaya? Miradi kama BBT ambayo serikali inakamilisha ardhi ya vijana, ile ni bahati mbaya? Tunapiga hatua sana. Serikali ni mdau namba moja wa maendeleo na anawajibika kwa wananchi, na ndio maana wanapambana kuendelea kuboresha kwa ajili ya Tanzania bora. Kwa taifa tulishakosea kuhusu mifumo yetu ya elimu, tukazalisha wasomi wengi kwa ajili ya kuajiriwa na sio kujiajiri. Ndiyo maana kupitia kelele na lawama za ukosefu wa ajira, basi serikali ikabadili mtaala wetu. Kwa sasa tunataka kutengeneza wasomi kwa ajili ya kujiajiri. Unadhani ni kwa bahati mbaya? Ukisema wananchi wasilaumu ni kuziba masikio ya serikali ambayo yanategemea zaidi mrejesho kutoka kwa wananchi wake. Ndio maana rais leo hii kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi amegusia sekta ya afya, masuala ya bima. Na ndio maana serikali imewekeza sana kwenye mahojiano leo hii. Yeah, okay. Leo hii hospitali za kanda zimetimia, hospitali za rufaa alhamdulillah. Tumeokoa pesa ngapi kwenda India? Tumeokoa maisha ya Watanzania wangapi? Na kupitia kulaumiana na kusemezana. Hatujafikia tunapotaka, ila kama taifa ni afya sana kulaumu. Ni sahihi tu kwa kuwa tunataka zaidi, na ni dalili kuwa watu wana imani na serikali yao. Unaonaje siku miundombinu iwe bora nchi nzima, unaenda kupiga show Lindi kwa SGR na mama anastream nyimbo zako kutokana na ubora wa internet huko Katoro, Geita. Si viewers wako wataongezeka na stream zitazidi? Ndio lengo hilo. Kaka Platnumz, kubali, tukubali, sio dhambi kwa wananchi kuilaumu serikali. Muhimu ni kulaumu na kukoseana kwa staha, tukienzi miiko na protokali kwa mila na desturi zetu. Hayo ni maoni ya Farhan Kiham, mtangazaji na mchambuzi wa mambo mbalimbali pale kutoka kituo cha Clouds Media. Na hili andiko limetokana na baada ya maandiko ya Diamond Platnumz kuandika kwamba hatutakiwi kulalamika, kuilalamikia serikali. Yeye ametoa maoni yake hayo. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao, na haya ni sehemu tu ya maoni kutoka kwa kijana Farhan. Hii ni Masi Media. Asante wewe ambaye umesikiliza, usisahau kulike, comment na kusubscribe.